Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii wa Harmonize, namzungumzia Ibraah, msanii pekee ambaye kabakia kwenye record label. Ni msanii pia wa kwanza ambaye alisainiwa na Harmonize, baadaye wakafuatia kina Angela, kina Killy, Cheed na Country Boys, lakini wale wote washajiondoa na amebaki Ibraah. Sasa Ibraah bana, mashabiki zake wengi wanakuwa wanamuuliza ni lini wewe unajikataa kutoka Konde Gang? Ni lini wewe unatoka pale Konde Gang? Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu wanaona wasanii wote wanaisha, wanatoka pale. So wataka kujua, je, na wewe Ibraah maybe una ratiba ya kuja kuondoka pale Konde Gang na Harmonize abaki peke yake? Kwa sababu imekuwa ni issue ambayo inaongelewa sana kwamba Harmonize anaonekana anawatreat vibaya, Harmonize hawapi kile kitu ambacho mnakihitaji kwa wakati. Umeona? Kwa hiyo Ibraah bana, baada ya kuona maswali yamekuwa mengi sana, imebidi awajibu mashabiki zake kuhusiana na swala la yeye kuondoka Konde Gang na kuanza kufanya kazi binafsi au kwenda kwenye leko lebo nyingine tena, either Next Level au ni WCB, hatujui, lakini ndo hivyo wanauliza mashabiki zake. Jibu ambalo ameweza kulitoa Ibraah limepelekea mpaka Harmonize mwenyewe ameweza kulipenda na akaamua kuliposti kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, akijaribu kuelezea kuonyesha kwamba yes, inatakiwa ujibu hivi hivi siku zote. As a man inatakiwa ujibu hivi, kama mwanaume inatakiwa ujibu mashabiki zako hivi. Na ni jibu moja konki kwa sababu haliumizi wala halikeri, japokuwa kuna watu wanasema kwamba sisi kazi yetu ni kutunza kumbukumbu. Kazi yetu sisi ni kutunza kumbukumbu kwa haya maneno yako ambayo unayasema. Ipo siku tutakukumbusha, utakuja kusema kwamba hiki na hiki, na hiyo siku sisi tutakuwa tumekaa pale. Unaona? Sasa Ibraah bana, yeye amekuja kusema kwamba natamani kuwajibu walioniuliza natoka lini Konde Gang, afa akacheka. Akasema kwamba ila kwa ufupi hakuna binadamu anayekimbia mafanikio. Mimi binafsi nina faida nayo, kimfacho mtu chake, endeleeni kusubiri sana. Afika pale Teacher Konde, muona kwamba yeye pale kwake pale Konde Gang anapata mafanikio. Kwa hiyo sio leo kutoka pale Konde Gang, sio leo kutoka pale. Kwa hiyo muendelee kusubiri sana, kimfacho mtu chake. Kwa hiyo yeye si wa kutoka leo, mseme msemavyo, lakini hawezi kufanya usaliti wa kumwacha Harmonize. Kwa mashabiki wanaamini kwamba huenda tu kwa sasa hivi wanaongea hivyo, lakini siku ikifika, wakati ukifika, atakuwa wa kwanza kwanza kusema kwamba Harmonize alikuwa ananyonya, Harmonize alikuwa anafanya hiki na hiki, Harmonize ni mtu sio mzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi na acha wampe muda, kwa sababu yeye mwenyewe ndo akasema hivyo. Haina shida, kwa nini wao wampinge? Huyu hapa akaja sema kwamba tunahifadhi posti, ipo siku tutakukumbusha. Huwa hatusahau, ndo uzuri wetu sisi, huwa hatusahau. Kwamba Ibraah, sawa umesema hivyo, lakini sisi na kazi yetu ni kutunza kumbukumbu. Ipo siku tutakukumbusha, ipo siku tutakukumbusha, hamna shida. Juma Lokole akaja sema kwamba kwa VunjaBei alienda kufanya nini? Anamsumbulia nini? VunjaBei mwisho juzi anamponza bosi wake. Tetesi zinasemekana pia Ibraah anakuwa anaonekana kwenda kwa VunjaBei, kwamba anataka labda mkataba na VunjaBei, hatujui, lakini za ndani hizo anazijua kina Juma Lokole. Juma Lokole hapa anakuambia kwamba kwa VunjaBei anakwenda kufanya nini? Kama kweli anasema kwamba Konde Gang yupo sana, kwa VunjaBei anafuata nini? Wewe kwamba vina muda basi hatuamini akimkuta na hiyo nyonyo yake kama ya Shalov hatakuja kuamini. Harmonize ipo siku atampiga chini au ye mwenyewe atamchosha, ataamua kuondoka, ni swala la muda tu. Wasema sisi tupo tumekaa pale, tunakula miwa, ipo siku atakuja tuambie tu kwamba Harmonize sio msanii sahihi, wala sio bosi wake. Wasema sisi ni watazamaji tu, sio kama mtoto kazaa jeuli mapema, okay, kaanza jeuli mapema. Sidhani kama atafika hata huko anakotaka kufika. Wasema kwamba bangi mbaya sana. Leo hii anasema hivyo kabisa, lakini wakati ukifika ataanza kuomba misaada kwa watu wamsaidie, wamuokoe kutoka kwa Harmonize, maana kwa sasa hivi anajiona kama vile Harmonize ndo mshua wake. Lakini akasema Ibraah, kimfacho mtu Chake na hakuna mtu ambaye anakimbia mafanikio. Siku zote watu tunakimbilia mafanikio na sio kuyakimbia mafanikio. Kwa pale Konde Gang kuna mafanikio, na Konde Gang kuna maisha, Konde Gang wanakula vizuri, Konde Gang wanavaa vizuri, kwa kila kitu kiko safi salama kabisa. Wasema kwamba usiangalie video zangu kama hujafikisha miaka 18, okay? Hatuangalii. Huyu anasema kwamba haya sisi yetu macho tu, sisi ni watazamaji. Wangapi walisema hivyo lakini wakatoka. Harmonize aliomba mpaka mkataba wa milele na WCB, lakini mwisho wa siku alikuja akavunja mkataba na akaamua akatamani kuwa huru. Sasa na wewe azamu yako itafika muda sio mrefu, utatuambia tu kwamba mimi bana sitaki tena kuwa na Harmonize. Kwamba Harmonize kipindi kile anaingia WCB alitamani kufunga mkataba wa milele, lakini bosi akamwambia haiwezekani. Lazima uweke mkataba kuwe na limit ya mikataba 5, miaka 10, lakini sio kama mkataba wa milele, haupo mkataba wa hivyo. Lakini mwisho wa siku alikuja akaanza kusema kwamba ananyonywa, ni wanyonyaji, hawapendi haki, hawatendi haki kwa wasanii. Kwa kama tuhifadhi tu hii kumbukumbu, maana ipo siku atakuja aseme na Harmonize anauzaga madawa. Wasema kwamba nimejibiwa wewe kwanza uliyeposti. Wasema kwamba haya utabaki unaona WCB ikipotea. Wasema kwamba du, haya bana, bangi ni mbaya sana. Chinga mimi namkubali sana, lakini sehemu aliyopo sio sehemu sahihi. Maana muda sio mrefu atakuja kuomba msaada kwa Tanzania. Kwamba Chinga namkubali kwenye uimbaji, Chinga namkubali kwenye mambo yote ya mziki, lakini sehemu aliyopo sio sahihi. Wasema kwamba na wewe naye kwa yule jamaa Mwarabu ulienda kufanya nini? Tusije tukaongea mambo mengi, okay? Wanajuana hawa, sijui wanaongea Mwarabu gani. Wasema kwamba Konde Boy for everybody, sio? Haya bana, Teacher Konde naona amefurahia, ameamua hadi aposti ujumbe wa msanii wake, na sasa wamebakia watu wawili tu, na sasa wamebaki mtu mbili tu, kazi kazi. Sasa hivi hamna kulemba tena, ni kazi juu ya kazi. Mambo ni moto sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Unaweza kuweka comment yako hapo chini nami nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele hapo, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kwa kila tunapokupostia unakuwa mtu wa kwanza. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote za mastaa wetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini nakuomba usisahau kulike na kucomment kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa mob. Ciao.